Habari wapenzi wa watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV. Leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 7 na wakaribisha sana katika habari hii ambayo nataka niwape. Ni habari nyingine ambayo najua mtaifurahia na habari njema kwenu wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV ni kwamba siku ya kesho ya tarehe 17 mwezi wa 7 2023, sawa na mwezi 28 mfungo 3, mwishoni mwa mwezi huo mfungo 3, kesho katika kijiji cha Bweni kuna sikukuu adhimu, sikukuu ya Mwaka Kogwa ambayo inafanyika katika kijiji cha Bweni. Na kwa umuhimu wa sikukuu hii, historia ya Mwaka Kogwa. Mwaka Kogwa ni sherehe ambayo inafanyika katika kijiji cha Bweni, fukweni mwa kijiji cha Bweni. Fukwe zote za vitongoji vya vijiji vya Bweni, wananchi wanakuwa wanajitokeza kwa ajili ya kwenda kuoga pwani, wakiamini kuwa kuoga baharini, ukioga unaondoa maradhi yote yaliyokuwepo mwilini. Na hii inafanyika kila baada ya mwaka wa mavuno kumalizika katika kijiji cha Bweni. Kilimo kikubwa ambacho kinafanyika ni kilimo cha mpunga na nazi. Nazi ziko mara zote, lakini kilimo cha mpunga kila mwaka kinavunwa mara moja. Na baada tu ya kumaliza mavuno wanakuwa wanafanya sherehe ya Mwaka Kogwa ama sikukuu ya Mwaka Kogwa. Na kwa mwaka huu 2023 inatarajiwa kufanyika siku ya kesho katika fukwe zote. Kutakuwa na hitma kwa ajili ya marehemu na watu wengine wengine. Kwa hiyo niwakaribishe sana wapenzi watazamaji wa Haswa TV kuendelea kuangalia YouTube channel yetu pendwa ya Haswa TV kuona sikukuu yote. Lakini kwa kuwapatia historia nzuri ya Mwaka Kogwa, nimezungumza na baadhi ya wazee wa kijiji cha Bweni ambao wanafahamu historia mzima ya Mwaka Kogwa. Karibu fahamu, wasikilize, watazame ili ufahamu historia ya Mwaka Kogwa. Karibuni sana.
Kwa jina naitwa Hassan Hatibu Nditi, ni mmoja wa wazee wa kijiji cha Bweni, wilaya ya Mafia, mkoa wa Pwani, kata ya Kanga, katika kijiji cha Bweni. Mimi sasa hivi nina umri wa miaka 82, na tangu hapo tulipotoka, wazee walionizaa mimi walikuwa na utaratibu mzima uliokuwa unatumika hapa kwa manufaa ya kijiji. Siku kama ya kesho inatukabili, tunaita Mwaka Kogwa. Ni siku kamili ya kubadilisha mwaka kuelekea mwaka mwingine kutokana na mila za kijiji. Mwaka Kogwa, sisi ni watu tuko kando kabisa ya bahari ya Hindi, na ni kisiwa kama nilivyosema, na tuko ufukweni kabisa, au lugha zenu wa kijana sasa hivi zinaitwa bichi. Mwaka Kogwa huwa na taratibu za kwamba usiku mzima wa leo kuamka kesho panaandaliwa mikate, inatengenezwa mikate au panaandaliwa mchele uliowekwa tunaita mafurungu. Hayo tunaelekea nayo pwani. Na siku hii ukifanya aina yote ya usafi, takataka zake tunamwaga baharini. Ndio tulivyoona wazazi wetu miaka 80 iliyopita. Na kufanya usafisha usafi kijiji kizima, takataka zote zinapelekwa baharini. Na wakati huo huo ile mikate au ule mchele uliowekwa kuitwa mafurungu unapelekwa na watu pwani. Tunakwenda kule kwenye bahari kwenda kuoga, yani kusafisha uchafu uliopita na kukaribisha masafi yanayokuja, yani kujiondoa popote. Kama ulifanya makosa unarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kujirekebisha, na baada ya hapo tunarudi katika sehemu kama mwaka mpya. Swala zima ambapo lilikuwa linashughulikia na shughuli hiyo ilikuwa inasimamiwa na wazee. Wakati huo tuna wazee wa kutosha na tunakwenda nao kuhusu mambo hayo. Sasa imefika hatua vijana wa sasa kila kitu wanataka kukiondoa, na tukifika kule pwani tutakwenda baharini, kina mama anakuwa na sehemu yao na kina baba na sehemu yao. Tunachukua zaidi ya masaa 2 kuogelea baharini. Wenye uwezo wanafika mbali zaidi, halafu wanarudi, na wasiokuwa na uwezo wanakwenda sehemu yao, aliyokuwa hawezi kabisa, kama watu wazima, kina mama na kina baba, ya mradi tu waingie kwenye maji ya chumvi ya bahari yale na kujiosha na nini na watoto na kushangilia. Hii inakuwa hatua ya kwanza. Tukirudi hapa juu, ule mchele ulioandaliwa ule unagawiwa, sehemu nyingine unakwenda kwa kina mama, sehemu nyingine unakwenda kina baba, watu wanakula kama sadaka yao. Aidha inakuwa mikate. Baada ya kutoka huku nyuma sana, sasa hivi kaja tena utaalamu mwingi, mchele labda mbichi unaweza kuleta tabu, tukaanza utaratibu wa kufanya mikate. Hii ni asili yetu wa kijiji hiki cha Bweni, wilaya ya Mafia, mkoa wa Pwani. Natoa wito kwa wakazi wa kisiwa cha Mafia, kesho tutembelee Bweni kuona utaratibu mzima wa Mwaka Kogwa tunavyofanya.
Kesho ni sawa sawa na tarehe 17 mwezi wa 7 1923, sawa na mwezi ngapi hiyo inakuwa? Mwezi 28. Ndio siku yetu ya mwaka kogwa. Tunaomba waliokuwa wajirani kwanza kijiji Kakanga, Kirongwe, Banja, Jojo, waliokuwa hawana tabia hizo, tunawaomba watembelee kesho Bweni. Shughuli hizo zinaanzia saa 1 asubuhi, tunashuka pwani watuone tunavyofanya. Mazingara yote sio mazingara machafu, ni mazingara sahihi kuona kwamba mwaka umekwisha na kuomba Allah tusamehe kama tulifanya makosa siku za nyuma, ili turudie tena nafasi nzuri inayofuata, ili tuwe naye pamoja na kuyaacha yale ya maovu na kutumia katika ili tu kuhakikisha kwamba mila zilizokuwa wanazifanya wazee bado tunazipeleka na tunazo.
Anaitwa Mtumwa Mohamed Juma, ni mzaliwa kata ya Kanga. Nimelelewa Kanga, ila makuzi yangu kuanzia mwaka 98 nipo Bweni. Nilipofika Bweni mwanzo wa mwaka Kogwa, nilivyokuja kufahamu kwenye akili zangu, tulikuwa tunaenda Bweni ufukweni, tunaenda kuoga pwani, tunaondoka na familia ya watu wazima, ni wazee maarufu sana. Tukifika pale tunaoga, tukisha kuoga, mwisho wa kuoga tunaambiwa tutoke majini, wa mwisho maradhi yake tunakuwa tunakimbizana, wa mbele ni nani, tunaanza kufika pale. Tukifika pale wazee wanakuwa tayari weshakoka moto ufukweni, ule moto tunafanya kama kukota, watu wote tupo pale, huku tunakula michele ya kulowekwa ambayo imeloana, wengine tunakula, wengine wanakuja tu na mikate ambayo ya kumimina ile nakatwa pale, tunakula. Baadaye tunarudi tunaomba dua letu wenyewe, tunarudi nyumbani. Inakuwa mwaka Kogwa umeisha hapo. Na unapoanza kuoga tunakuwa unanuia mwenyewe unavyotaka kwa ajili itikadi zetu wenyewe zinavyotuambia kwamba tunatoa maradhi ndani ya mwili wetu wote, siku hiyo ndo unaondoa maradhi. Kwa hiyo tukisha kufika nyumbani tushakula mikate pwani, na tukifika huku tunakuwa wenyewe kama safi kabisa, mfano kama tumezaliwa upya. Na kwanza kile kitu kiliingia mioyoni mwa wajamii, ila sasa hivi tayari watu wameanza kurudi nyuma. Ule mwaka baadhi ya watu tunaoga, lakini sio wote, wengi sana hawaogi. Na zile mambo ya kwamba tukifika pale tunakoleza moto ni adimu sana, na ile michele kula si sana, ila mikate inapikwa. Lakini baada ya zamani tulikuwa tunakula pwani, sasa hivi ile mikate inaliwa nyumbani, hailiwi tena pwani. Mimi ushauri wangu kwa jamii na Bweni, ule mwaka tukaogeni, kwa sababu pale tukifika sisi hatuna chochote, tukitoka majumbani tunaenda pale tunaoga, tukisha kuoga, na bahati mzuri tunaoga tu na nguo zetu ambazo za heshima, sio nguo zile mbaya. Tunaenda kuoga, tunapeana baraka, mwaka ule tumeuanza, tunarudi nyumbani na ile mikate yetu tuliokuwa tunapika, basi kama tunaelewana tupike pale, tukisha kuoga ile ni kama sadaka. Tukisha kuoga tunabarikiana pale, tunapeana ile mikate, tunakula, tunaombeana dua, tunarudi nyumbani, siku imeisha.
Mimi naitwa Mzee Waziri Selemani maarufu Mzee Maua. Labda nikianzia swala la nani la mwaka Kogwa. Mwaka Kogwa kama msemaji wa mwanzo alivyoongea kwamba ni mwaka ambao kama ile tarehe alivyozielezea kwamba tarehe zinabadilika kulingana na mwaka mpaka mwaka huu hapa tulipofikia. Lakini kule kama alivyozungumza kule sehemu kule kunasomwa hitima, ile ni dua. Niseme kwamba lile dua limeanzia kwa wazee zamani sana, lakini wale wazee kusema kweli dua lao lilikuwa makubuli. Kwa nini limekubaliwa? Kwa sababu gani? Pale wanachokifanya wao walikuwa wanakwenda kusoma hitima, lakini lengo lao kubwa ilikuwa kuuzuia huu mji ili kuepukana na watu ambao waliokuwa na mambo mabaya kuyatupia katika kijiji hiki. Kwa mfano mambo ya uchawi, mambo ya wanga. Leo mwanga yoyote kutoka kijiji chengine kuja hapa Bweni si rahisi kuja kufanya kazi hizo za wanga. Kutoka miaka hiyo mpaka leo zindiko hilo linafanya kazi. Sisi kinachotakiwa kwa sasa hivi pale tunachokwenda kufanya pale kama vile tunakwenda kufusha, yani kutia nguvu, maana tunasoma ile hitima, tunatia ubani, tunaomba Mwenyezi Mungu, basi ile dua pale inazidi kufanya kazi, kama kile chungu cha dua kinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo tunachosema kwamba pale ni jambo ambalo wamelianzisha wazee wetu, na kweli watu wanakuja kutoka pale wanakuja hapa hivi sasa ndio limepungua nguvu, lakini kutoka pale wanaingia sehemu hapo panasoma hitima nyingine, wanapata sadaka kidogo ya ubwabwa, lakini kutoka pale wakaenda kuoga pwani, kule kuoga pwani kule baadaye Kwa zamani kule kulikuwa na michele inatafunwa kule kwa chicha na watu wanaota moto mle kuonesha yale mambo ya kizamani, lakini baadaye wanaoga. Kwa mfano siku kama ya leo ya katika kwenda kuoga, yale maji leo yanaondoka, kwa sababu maji ya leo yataondoka mapema. Kwa maana hiyo yale maji katika kuoga yanaondoka na maradhi moja kwa moja, maradhi yanaenda zake kwenye bahari ya Mwanabe, tena hayarudi tena huko. Kwa maana hiyo ilikuwa ni dawa tosha, na kweli watu zamani wakitibika, usio na watu wa sasa imani zao zimekuwa dhaifu, lakini watu walikuwa wanatibika kwa kupitia hiyo mwaka kogwa. Na bahati nzuri mwaka huu mwaka kogwa na mwaka wa Kiislamu ni vitu ambavyo vimekaribiana, kwa vile tuna kila la haja la kufurahia mwaka huu mwaka kogwa pamoja na kuingia kwa mwaka mpya, kwa sababu mwaka kogwa tunakoga leo Jumatatu, lakini mwaka wa Kiislamu kuanzia Jumanne au Jumatano siku yote utakuwa nao, utakuwa umeingia. Kwa hiyo vitu viwili kwa pamoja mwaka huu vimechanganyika kwa wakati mmoja.
Mimi naitwa Juma Musa Thumani, mkazi wa Bweni. Mwaka Kogwa nilivyokumbuka toka na wazee ni pinduko za mwaka, ambao mwaka mpya katika mila zetu ndo unaanzia hapo. Mwaka Kogwa unachukua hesabu ya wenzetu wa Makunduchi Zanzibar. Mwaka Kogwa unatumika mwezi mmoja kwa mara tatu, yani kumi la kwanza, kumi la pili, kumi la tatu kwa hesabu ya kule. Sasa tuende mfano mwaka huu. Mwaka huu mwaka Kogwa ni mwezi 28 Jumatatu, mwezi 28 Jumatatu, sio tarehe, ni mfungo tatu, yani kumi la mwisho. Mwakani itakuwa kumi la kwanza la mfungo nne na siku inakuwa Jumanne, kwa kuwa mwaka huu umetumika Jumatatu. Hizo ndio mila na desturi. Kinachofanyika katika mwaka Kogwa huko tulikoachiwa na wazee, ingawaje miaka hii vimepungua. Moja, watoto asubuhi na wazee kwenda kuoga pwani. La pili, ufagizi wa mitaa, takataka kutupwa kwenye njia panda. La tatu, kuna sehemu inosomwa hitima ambao kwa zamani ilikuwa Komoni, na Komoni ni njia ambayo ipo jangwani, na kwa kanuni njia hiyo inatumika zile njia wanazoingia wageni kwa wingi na wenyeji kwa wingi kutoka na kuingia. Kwa siku hizi njia ile ni barabara kuu ndio inayotumika kuingia na kutoka kwa watu wengi, ambao hitima ile inasomwa pale darajani penye mkwaju. Hitima hii wanarehemewa watu ambao walikuwa viongozi wa masuala haya na ndio wanaohusu na kule Mfaume Ngazi. Haturehemu watu. Kwa mfano mimi Juma Musa niseme nitaje baba, mama, nani, wanatajwa wazee wa kule. Ndivyo tunavyorehemu. Hakuchinjwi ng'ombe, hakuna tambiko, hakuna chochote, yanofanywa ni hayo.
Jina naitwa Juma Msomi Ali, natoka kijiji cha Bweni na miaka kama 49 hivi. Kwa hiyo tunawaomba wananchi kesho tuhudhurie kwa wingi kwenda kuoga mwaka Kogwa. Manake zamani tulikuwa tunatafuna michele, tunakula mikate, na saa hizi muda saa 11 sonondo inanguruma juu. Tena kweli kweli, hakuna mdogo, hakuna mkubwa. Mimi natoa shukrani sana dada, asante sana.